Wolande, Wolande hapa hivi ni Gumzo Uarabuni bana, kila siku bana. 2026 tumekaa mina new style and fashion bana. Kama kawaida tunasema kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati. Hapa hivi ni Kwach 001, first of his name bana. Woland, subscribe na mshare manini zetu, ma video zetu, content zetu kwa watu wote bana, mko nao. Big up bana, growth yenu tu pole pole tu tukisonga bana.
Maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni bana, muendelee kutufollow, mtusupport, tunawashukuru sana.
Bana jo, nakwambia ni aje? Jina kubwa, lebo kubwa, Swale Matopa bana. Unasikia sauti bana ni za Januari. Unasikia tu ni kama kidogo hivi, lakini kidogo kwenye set utasikia watachangamuka bana. Siku zote kama kawa kama dawa, Gumzo Uarabuni, sawa?
Sawa sawa.
Pale nyuma ya kamera.
Ah, mimi kama kawaida ni skrr, first of his name kama Kwach, lakini mimi ni second of my name. Yeah, shukran kwa masapota wale wana subscribe, wale wana like, wana share, tunashukuru sana. Hii ni mwaka mpya, na wale wenye wako wameachieve 2025, 2026 pia kuna chance ya kuachieve, na ndio hivyo tukisonga. Shukran kwa support yenu, endeleeni kutufollow, subscribe na mshare na mlike. Tunaishi juu ya hii support yenu pia. Kwach, unasemaje?
Sasa Skrima, umeongea kuhusu historia sijui wenye wako achieve.
Eh,
Last year we goal zako zinaitwa nini zile mavitu wanaweka mwaka zile?
ma resolution. Resolution zangu zilikuwa on,
Ulimaliza zote? In percentage.
siku mada ni percentage. Kusema ukweli nilipata kama 20%.
Ndio ulipata mwaka mzima
Eh, mwaka mzima.
20.
Unadhani 20 hizo ni mchezo? Kuna msicheke na ni achievement.
Kwani zilikuwa ngapi?
Zilikuwa kadhaa kwa list, lakini due to some financial disability nikaachieve hizo.
Nasema ulemavu wa mfuko.
Ulemavu wa mfuko.
Na wewe Matopa, wewe zako zilikuwa aje?
Amio hizo sijui resolution mimi juu hizo nazisikia na nyinyi.
So, hakuna kusikia
Resolution
Yeah.
sisi. Kwani ukianza mwaka hauna target, hauna goal, hauna mwaka.
Mimi nakwambia kitu iko. Ati nikianza nini? Endeleaga life, mimi sianzagi mwaka hapa kumaliza. Mimi usikariona maisha vile.
Mshata, achana ule merunda ule.
is a journey man. Is a journey man.
Ule merunda. Na jana anaenda wapi?
Eh?
Life is a journey.
Unajani unaenda wapi? Hiyo ndo target. Unajani unaenda wapi?
Eh?
Hiyo penye unaenda jani ni ya kwenda. Kuna jani tu unatembea unazunguka. Basi uende roundabout tuzunguke basi mwaka mzima.
Na nakwambia msidharau 20% yangu.
Lakini
Kuna mwenye
hizo
Kuna wengine hata hawana.
ana.
resolutions zinakuwaga muhimu sana, zinakuwaga muhimu.
Eh? Zinaunga muhimu. Hmm?
Lakini mi bora tu sijarudi kwa kuuza ngwashe. Niko sawa, niko sawa.
Kila kitu iko BA.
Eh?
Sana kila
Huwezi rudi block.
Last year
last year zako zilikuwa gani apart from guashe? Tuambie na moja yenye uliachieve basi ama yenye ilikulemea.
seme mi niko tu sawa, mi niko sawa.
Eh?
Kuna kadhaa zenye nilikuwa nimeweka lakini bado kama kushuka Russia, lakini
Eh?
Ukacheki kwa ishukiki.
nikacheki huko hivyo hali si hali. Sijui kama mmecheki hiyo video.
Ngori.
Mmecheki hiyo video mara kwacha?
Wewe kwa zako ulimada.
Ni zangu.
Eh.
Ni zangu. Zangu nilijaribu. Nilijaribu ndio mimi sikufika 20%. Mimi nilifika 50%.
Zilikaa ukakaa.
Zikakam nikazimaliza nikapigana nazo. Lakini hii mwaka mpya hii sasa yenye imeanza pia. So je, pia hii mwaka pia niko na zangu. Kuna zenye nimeweka.
Kuna venye bado umecarry forward.
Mm.
Kuna zenye tu nimeweka hii mwaka. Kama hii mwaka nilikuwa nimeshaamua kama kuna vitu zingine sitakuwa natumia. Lakini so far so bad.
Yeah. Zinakuhitaji.
So far so.
So far so bad. So far si rahisi bro.
Ah, naku rahisi
Ndio
Eh?
wewe.
nakwambia hii kitu unajua ni aje.
Eh?
Ndio mimi nasema hivyo. Unajua kwa hii living kuna kitu tunaitanga addiction.
Kweli.
Eh.
Siko unajua addiction ni nini wewe?
Mimi najua addiction.
Addiction ni nini kulingana na wewe?
Sasa umeniweka kwa limelight man.
Nakuuliza tu kulingana na wewe.
Sasa sijui.
Si unasema unajua addiction?
Sasa huwezi amini najua
Si unajua explain tu kama tuseme ka.
addiction. Mi kulingana venye najua addiction. Addiction ni kitu yoyote yani ni kama una embrace lakini uko on denial. Unaona?
Wagwa. Sasa kumbe unajua kitu unanyamaza hapo hivyo.
Eh. Si ni maneno nilikuwa nashindwa ya kuweka.
By the way umesema point. Unajua hiyo ndio kitu moja na addiction wase. Addiction inakuwa kitu moja ni addiction si makosa, kitu ya kwanza.
Ikwangi makosa.
Addiction si makosa, addiction si mistake, addiction si kitu mbaya. Addiction ni kuna ile aji ya necessity na ile kitu unaona ni important inafaa ufanye.
Eh.
Una cheki necessity need yako chenye unataka ndio unashughulikia. Juu hiyo chenye unataka inakuwa unakuwa Safe. Unajua nasemanga aje? Addiction kuna kitu inakuwa kwa akili inaitwanga dopamine. Inakuwa neurotransmitter fulani hapo hivyo inashughulikanga na ni hormone fulani ya akili.
Ni hormone ya akili.
Inashughulikanga, inaambianga mwili, ina coordinate na mwili na maseke.
Eh.
Mwili na maseke.
Eh. Ama medulla oblongata
Na maseke. So cheki. Ile dopamine inakwambia, inakupatia relief fulani.
na comfort.
Yaani kama umeboeka. Na unajua addiction, kama kuna addiction kadhaa.
Addiction ni kibao.
Kuna gambling, kuna drugs,
Drugs,
Hata chai ni addiction.
Hata ngono.
kuna ngono, kuna masturbation, kuna watu wa kupunyeto tu hapa nje, kupunyeto tu.
Eh.
Ile za punyeto na hapa hivi si mchezo. Kuna
Mbona umesahau ile rahisi ya sigara?
sigara, makukunywa tei,
Hata chai tu.
Hata kahawa.
hata wera. Unacheki?
Mboka.
Hata wera. Na unajua last year tulikuwa tumeguzia guzia hizi mavitu. Tukisema nini za siku juu kwa juu tulikuwa tunasema mara mingi.
Zikuwa juu tu.
Zile unasema mavitu zinazofanya mtu akuwe na
depression.
Kwa depression.
depression, inakufanya unakuwa addicted. Hiyo ni moja yao. Hizo matrauma, hizi ma social, hata unajua social media pia ni addiction.
Ni addiction.
Social media pia ni addiction.
Kuna watu hawezi kaa a day without scrolling.
Haiwezi kaa, unacheki.
Hata day, even hata 30 minutes imemtesa.
Eh? Bora tenje yake iko on.
Lakini hapa hivi ndo bado tuko hapa hivi kuambia maana addiction ni kitu yenye unaweza jaribu uitoke. Ndo maana mimi nimeweza kusema je, ni kuna vitu zenye nilikuwa nataka kuacha lakini so far
So bad.
So bad.
so bad. So far so bad. You think pia saa zingine nataka professional help saa zingine. Lakini at first kitu ya kwanza inafaa
Unaanza na wewe mwenyewe.
inaanza na wewe. Na step ya kwanza ya addiction si acceptance.
Acceptance.
Step ya kwanza ya addiction ni nini?
Ya kujitoa ama ya kujiingiza.
Ya kujitoa.
Ya kujitoa. Lakini unajua
Si ni uamuzi wako wewe mwenyewe.
Uko tu on point, uko tu on point.
ina depend na how far is your addiction.
Hata kama ni kidogo, yeah, hakuna limit ya addiction. Kwa addiction
Mi kulingana na mimi, lazima ujikubali kwanza. Usikuwe on denial.
Hiyo ni point.
Juu acceptance inakuanga rahisi kwako kuacha. Lakini ukiwa on denial, like ni kama una hii kitu unaweza kaa bila, sijui ufanye kwanza inafaa ujue huwezi kaa bila.
Yes.
Bila hiyo kitu utaboeka.
Hiyo ni kweli.
Ai, hatuwezi kaa. Sasa
Ah.
Hawezi, hiyo ndio kwa addiction.
utaacha aje kama ume
Juu unajua addiction ni aje?
Si hiyo ndio umejikubali, ndio addiction.
Mwili yako imeshazoea, umeshatune mwili yako, inajua kupata, yani inataka ina
Wajua ni aje? Ni kama vile unapataga msee wa kuseti kawaida. After ameminya lazima aseti. Mtu wa kingem pia akiminya unasikiaga next ni
Lazima aseti.
again.
baba niende ni washe, unaona?
Okay. So mi
Lazima kwanza ile akili upigane nayo kwanza.
Lazima ukubali kitu imenishika.
sasa wewe unasema opposite. Wewe
Azi.
angalia.
unasema, sikia, Scream anasema ati lazima ukubali kitu huwezi kaa bila.
Unajua hujanielewa.
Si ndio?
Huwezi acha,
Nakwambia
Lazima.
yani huwezi acha.
ukisikia, angalia.
Hivyo unaona, hivyo ndo unafaa ujue.
Unafaa ukubali unaweza acha ndo uache.
Ndo
Sasa
Wasikia, hebu sikia.
sikiza, unajua mbona nimesema hivyo?
Like that.
Nimesema hivyo ndo ujue weza kuacha. Unaona? Ni kama okay, wacha niweke kama watu wana masturbate. Huku watu wana masturbate bro. Sijasema mimi ni mmoja.
Tu anatoka hivi kwa keja.
Mi afadhali nikabai.
Tarada.
Lakini mi si wa huko.
So wewe uko wapi?
Unaona kama mimi, mi bana, mi unajuanga mi by the good thing about mimi, mi najuanga kudirect akili yangu kwa vitu mingi sana.
Wewe masturbate, wewe umai.
Mi husomanga books bro.
Sasa wacheki. Wacheki cho unasema hiyo.
Eh?
Ndio nataka kuambia. Hizo mavitu unasema hizo kwa hizo ma steps za addiction nimekuambia za kutoka.
Eh.
Lakini ya kwanza mimi nilikuwa nafikiria kwa akili yangu, personally, si according to professionally. Ni kitu ya kwanza lazima uweke religion mbele. Lazima uweke divine intervention. Lazima spirituality, lazima uweke
Spirituality awakening.
Spirituality.
ndio hapo hapo ukishaweka spirituality ukakubali unataka usaidizi kutoka kwa Most High wako mwenye uko naye. Umekubali, yani sasa wewe unataka kusaidika hapa hivi na Most High kwanza. Na kuguide kwa hii journey yote. So unakuja kwa accept.
Acceptance.
Na kwa hii ku accept, si ati ku accept ati mimi natumianga ati miadarati, ati natumianga miadarati. Hapana, unasema ni aje, mimi navutanga bangi.
Eh.
Unahitaja jina yake, unataja jina yake venye iko. Mimi natumianga kawada.
lakini bangi si drug.
Okay, in excessive use ni addiction.
But unajua ina addiction.
Like ndio maana tunasema addiction.
But then ukisema ngwai, wacha nikwambie, addiction ya ngwai siwezi sema watu wanajuanga wako addicted.
Hajasema drugs.
But until uikose. Na bado utajua ati uko addicted. First of all, ngwai ukikosa, kuna ile tu unachiki venye umezoea kuwa na hype fulani, unaboeka.
Kuna wengine wana lose appetite. Nakwambia hiyo ni dopamine sasa inacheza na
Na hiyo ndio dopamine, hiyo ndio dopamine. Hiyo ndio dopamine.
Walai, walai.
wewe.
Check, hiyo ndio dopamine. By the dopamine, hiyo ndio dopamine.
Ah,
Dopamine unajua ni pleasure. Dopamine
ni pleasure, yani ukisatisfy,
Hakuna, mimi nakataa.
unakata, lakini ndio fact.
sikiza, unaona ukisatisfy
Dopamine ndio the main thing. Ukisatisfy hiyo dopamine yako hiyo
ina transmit uko sawa, yani baka functionality yako inarudi.
inarudi, lakini sio hiyo, sio wewe.
Mi kuna watu najua, sisemi mimi, lakini kuna watu najua wenye wamezoea kuvuta ngwai, lakini wanaweza kaa bila na anaweza decide akae bila na ako sawa.
Ni bila, lakini ndo nimekwambia addiction ya ngwai. Umesikia nimeanza point yangu aje? Addiction ya ngwai haujuangi uko mpaka ile siku itakushika.
Hadi siku hiyo imekushika,
Ni kama tei. Watu wangapi wanakunywa tei? Ni wengi. Na ni wangapi wako so addicted to it? Ni wachache out of wengi.
hadi anatetemeka. Wenye wanatetemeka ndio sasa, lakini kila mtu ako addicted, lakini level ile ya kutetemeka ndio iko juu.
Yake iko juu.
So cheki, ukisha accept your addiction yako, step ya pili ya tatu unafanya ni gani? Unasema ni aje venye sana anasema, unasema hii addiction yangu hii ya tei naitakanga saa ngapi, na naikunyonga mara ngapi kwa wiki, na naitakanga interval ya saa ngapi, na naweza kaa wiki ngapi bila. Unacheki?
Ama naipatanga wapi?
Lakini sasa utakaa bila, unaweza kaa siku moja bila. Unakaa siku moja bila kwa nini? Juu una mado, hauna maganji.
Unaona gani? Si ati nini.
Unaget?
Utakubali juu huwezi jiua.
Joezi toka kwa hiyo nini. Unaget? Alafu kisha kubali hiyo kitu sasa, ndio sasa ile step next yenye unafaa kuenda ni kuweka outline ya venye ile replacement ya hii addiction yako. Dopamine replacement yake ni gani? Yaani utafanya nini ndio i replace hii nguo yako? Si ati unaacha nguo alafu wewe unaenda tu kwa keja una doze, hautatoboa.
Ati umerelax. Sasa hapo unaona hapo sasa utapata withdrawal symptoms.
Na itakuumiza.
Hizo sasa ndo utajua uko addicted na hiyo ngwai. Kwacha siku moja hujaacha.
Alafu pia unasikia vako ingine.
Acha mwezi.
Mbona mnaniambia mimi?
Vako ingine ni tukwambia sasa wewe
Mimi sivutangi.
Asi yani mbona unajishuku?
Nakwambia, anaambia msikilizaji.
Oh.
Si venye niko nyuma ya kamera.
Ulikuwa unasema mtu mwenye ametumia miaka mingi kumbe na labda unajitaja na tujui.
Ah, wewe mimi situmiangi hizo vitu.
Alafu sasa nakwambia ukishajili na kitu hivyo, ukaitafutia replacement, as much as unaweza shindwa kupata immediate replacement, unaweza amua kufanya zile vako za ukisikia uko na addiction saizi penye tumekaa hapa hivi, change to environment, toka hapa ama jaribu kukaa 15 minutes bila, jaribu tu kuvumilia 15 minutes bila. Ikikataa, toka hapa, enda kwa ile gate huko. Hiyo change of environment inaweza maseke zako zifanye nini, zichangamke, yani zianze kufikiria vitu zingine. Unaanza kuona magari, unasema ah, hey, gari gari. So unajaribu kusahau sahau ile kitu, unacheki. Alafu pia usaidizi ya kerende, lazima utafute mwenye anakukeep on check,
So,
ndo yani mtu
anakunagi yani design fulani.
anakuambia wewe ni aje, usirudi huko, huo ni mtu wako. Alafu ile kitu ya mwisho pia lazima uangalie juu ku backslide uta backslide.
Lazima ikuwe na hiyo challenges.
So lazima uangalie nini inanifanyanga nitaki hii kitu, lazima uassess hizo mavitu, unacheki. So addiction ndio ni journey refu kuacha man. Mimi hii mwaka hii sitaweka matarget mingi kwa liviti yangu.
It's a long journey.
Aya, if I kama huwezi achieve,
Mimi liviti yangu hii mwaka ni kudeal na ma addiction zangu. Unaget?
hiyo ni iko best.
Hiyo ndio mimi tuseme hiyo ndio ile ndio kitu.
Resolution.
Resolution.
But then umeongea point fiti sana.
Hiyo.
Addiction ni watu wana underestimate, yani mtu anaona, watu wanadhani ni cocaine peke yake, ma heroin.
Watu hudhani ni mihadarati in short.
Hata wera.
Hata wera ni addiction msee, kuna watu wako addicted na wera msee.
Hata wera ni addiction. Hata kiroma, kama mimi najua watu fulani hapa kwa hii nini? Kiroma.
Uwataji?
Mtu hawezi shika mti 72 hours.
Ah, mimi siwezi. Uliona pasta eh?
Watu walikuwa wajitangaze.
Ya mti hata mimi hapana.
Sasa kila mtu anashika mti bana.
Sasa alifika 79 akabugda,
Mimi na
Si kuna mwingine ameanza kushika mti jana pia.
akaguda.
Sasa kila mtu anashika mti bro.
si red pill ashike tutamsupport.
Red Pill amesema, Red Pill by the way, Red Pill alikuwa anatuambia story ya Russia hapa cha.
Eh?
Hebu tuambie story ya Urusi. Hiyo story yako ya Urusi.
Anasema ilikuwa resolution yake last year.
Ndio tulijaribu kumsupport last year na akakataa.
Eh?
Sasa tukimpatia mti mwaka ataweza.
Ah, mimi siwezi.
Eh?
Hebu ulikuwa sasa story fulani hapo ya Russia.
Kaangusha mbogi.
Si hiyo story ya Russia by the way nilikuwa nimedecide naenda. Lakini kuna vile nimeona huko hivyo kukaliki mti yangu.
Hali si hali.
Acha nipambane tu na hali yangu.
Akasema hata ka 50 degrees kakuchome.
Kijana Mkenya by the way, ni Mkenya youth. Alikuwa ameenda huko Russia kupigana, unapigania vita hata ujui, akashikwa na wa Ukraine au masoja.
Wamemfunga landmine hapo hivi kwa tumbo man, kwa kifua landmine. Anaambiwa kimbie man.
Aende na huko.
Eh?
Nilicheck hiyo video, enda lipukie huko na Warashi.
Toka keuti.
Eh?
Nilicheck hiyo video kama hiyo ndo maisha.
Na landmine. Nini inafanya landmine ilipuke? Sasa umeshanifungia hapa. Nini inafanya ilipuke?
Unaona pressure.
Pressure.
Any pressure, unajua iko na pressure point.
Uki.
Any pressure una input tu hivi.
Niko na nyinyi hapa, mimi ni huo Mkenya, mmenifungia hiyo landmine hapa hivi, mnaniambia niende.
Wacha nikwambie, adrenaline za wanadamu hazikuangi the same. There's some adrenaline itakwambia hepa.
Kwani hiyo pressure inataka pressure ya tairi ya gari?
Alafu kuna adrenaline ina gamble, inakushow you can still
Sasa hiyo anaambiwa hepe na niko msituni.
Lakini wenye naogombea hivyo wamesimama wapi?
Soko na bunde na kona yeye hapo.
Acha ng'ang'ana kurudi kwenye mko
kwach.
Hiyo pressure point inataka tairi ya gari ama
basi munipige tu.
Kwach, sikiza.
mimi naweza jifinya hivi niende.
Unajua kuna kitu uelewi.
Hawezi jiua.
Si kila mtu anaweza jiua. Nimekwambia adrenaline haikuangi, inakuanga tofauti na kila
Hawezi.
Lakini at long last screamer utafanya nini?
msee. Kuna msee anaweza shtuka, lazima ubugde.
Utabugda. Alafu
Anaweza ponea.
Unajua shida ni nini?
Noma ni wamshoot maybe.
Alafu alalie.
Aanguke. Lakini
Unajua hiyo
Kazi mimi nawasumbua tu mnipige tu itoka basi.
anaweza ponea.
Nipigeni tu na
unajua ni aje? Mimi video
Mimi
nyinyi hapa.
niliona.
nawafuata.
Sinawafuata. Kwani mtu alifanya nini ingine?
Omse hadi hayuko on his right senses.
Si akili zenu zitapiga, mpige ridhi anguke. Sinaanguka kwa yalimuko.
Huyo jamaa kuwa in his right senses. Mpaka namuhurumia.
Ukicheki wala ukicheki huyo msee hadi vile amesimama ako na uoga, yani ameshtuka.
Yaani ajua atafanya nini. Hata anaambiwa enda hivi, anaangalia huyo jamaa nyuma.
Unajua akienda kuna wale wakosea. Yeye alikuwa ameenda kupigana. Yeye alikuwa ameenda jua maganji. Unaona? Lakini sasa ganji zake zilimpata, alienda kuzipata wapi kwa wao? Unaona? Si ati alikuwa ameenda kupigana yeye.
Hata mimi story ya Russia nilikonga tu nimeshaanza anza matu process lakini
Umesema makansu?
Chorea ndugu yangu.
niko nishaanza hizo mashiet.
Hata maana kocha alikuwa anatafuta batalioni ya upishi.
Nilikuwa tafuta batalioni ya upishi, nilishindwa tu kupata.
Ba wewe utapataje battalion ya upishi na watu wako?
Kwani hawakuli?
Unapewa mabika zile za nani na kamaji, utakula saa ngapi ati mabiriani?
Nani anapaki hizo mabika? Nani anapaki hizo mabika? Mimi ndo anakuwa kamboso wao.
Yeah?
Huwa anajua kupika tu ugali mayai.
Chakula ya senior bachelor.
Senior bachelor. Na si ati mayai ile inapikwa na kitunguu na nyanya.
Yeah?
Halo.
Choma hii fry. Juu haraka haraka tuondokee riba.
Si ndio?
Venye inafaa.
Venye inafaa.
But mimi kama kuna ganji huko mimi naweza enda kutafuta ganji.
Eh? Unajua nikwambie, kila mtu ana tamaa ya hii do.
Ni kama tu yeye pia alikuwa ameenda kusaka ganji. Yeye alikuwa ameenda lakini sasa hapo ndo alijikuta, unaona?
Juu niko sure nikibaki Kenya nishike mti, hamtanipatia mado.
Si pasta unaona yeye alishika mti na akafaint na watu
Na sasa pasta.
Hata kufaint.
walishasahau hiyo story.
Unajua pasta alishika muti, alichimba chimbwa na watu, sawa na maneno.
Eh? Eh.
Lakini ule mdenge kushika muti, hakuna mtu alibonga. Ilikuwa ni support.
Hapana ule, lakini tuseme kusema kweli sawa.
Hii ni kuja mambo za copyright.
Si copyright, tuseme tu kweli. The cause, purpose. Purpose ya pasta kushika mti alikuwa na support, ni alikuwa anasema
Alisema nini cancer?
kansa ilikuwa kansa ya matiti ama
Cancer awareness ya ni ka breast cancer ama tu ni cancer in
Alikuwa cancer awareness.
hata kama ni kansa na matiti
general? Eh.
kansa na mti zinaingiana aje?
Uko na addiction ya matiti wewe.
Hapo sasa
Anafaa fight hizo vitu.
Uko na addiction ya matiti.
Eh?
Nimekwambia hii mwaka naenda kuacha addiction zangu.
Eh? You'll fight your own demons.
I'll fight my own demons. Huyu kijana mwingine jana ameenda kushika pia mti.
na reason yake pia.
Ati anataka kuchangishia brother yake madawa za OC.
Ziko valid hizo reasons zao, huwezi wa blame.
No, ziko valid, yes, but I make sense. Ule dem ilikuwa ina make sense 100%.
Yo mdem kwanza hata ndio ina make sense kulingana na
Yake ni
Ina make sense
mimi.
environment, yake ni environment.
bro. Kile
Yakini ni
Environment.
environment wa mtu
activist
Kwani
zinapelekana.
environment bana.
health ya watu wengine ndio imati?
Hebu sasa nikuulize.
Watu wangapi wako na cancer sahi?
Wacha nikuulize. Ile siku yenye dem alitoa na prezo pale kwa State House. Akamwambia, hebu ni explain hii story yako na kushika mti ilikuwa nini? Akasema nilikuwa nashika mti ndio dunia mzima ione hii mti ni kitu ya maana na what have you na nini, si ndio? Wewe mtu wa council ulikuwa unashika mti kwa nini?
Wewe ulikuwa unataka enda shike majegi.
Siku create awareness.
Hiyo mti by the way, nimeelewa mse alikuwa anataka tu attraction.
Unajua ni aje?
Ajue pia wasee ndio hiyo cancer awareness ikue unapata.
Hakuna maana anaikumbuka hata. Juu hata watu wengi wajua alikuwa ashika mti juu ya nini.
Si alifaint.
Alifaint lazima kata.
Kitu yenye tu watu wanajua ni alipaint.
Yeye alifaint.
Yeye ndio watu wanajua.
Ndio kushika muti.
Watu wajua alifaint kwa nini?
Hata unajua kila mtu anasema aje, pasta fulani ameshika muti. Hawasemi ameshika mti kivipi.
Kwa nini? Pasa ule pasa alifaint.
Unaona?
Hakuna manajua alishikia. Juu I make sense.
The reason behind it.
Hapana.
I relate.
Ni juu watu walianza kum nini, yani
Relate.
Kwani
kumuingilia hata before ajue reason yake.
alikuwa na iPhone, alikuwa na simu hapo, alikuwa online akiona watu akimuingilia.
Unajua hata afadhali basi hata afadhali angetuwekea marathon ya cancer awareness.
Kitu kaa hiyo.
Unaona kama First
Ingeeleweka.
Hakuna.
Lady wa Uhuru Kenyatta, madam alikuwa anapiga hizo race.
Si ndio?
Shida yenyu tu ni ati juu alikopi yule mdemu kushika mti.
Si juu alikopi.
Si shida yetu.
Mimi nasema hebu relate.
Ni hiyo ndo kwa nini kama basi angeweka marathon ingekuwa sawa.
Ndio. Ingekuwa BA.
Kwa nini hiyo ni tofauti na kushika mti?
Ingekuwa BA, but then angekuwa unique.
Unajua kwenye marathon tuvalia hizi matisho fulani ama nini imeandikwa, unaona?
Tisho mnabai kama ni Robert
Na si tisho bado, si tisho mnaweza buy, mnaweza vaa tisho na muende hapo pale ameshika mti na ibada create awareness.
Kuna hiyo awareness.
Hizo matisho zilikuwa alikuwa nazo.
Hakuwa hata na hiyo
Unajua huwezi
Aliamka tu akaendea
strategy.
amuka ushike mti utuambie
mti.
Strategy yake ilikuwa ngani apige rekodi hiyo dem.
cancer, unaambia cancer.
Hiyo ndio ilikuwa aim yake.
Juu unaona aliweka juu ya ule.
Ati,
Lakini reason behind ya kushika mti kitu cha kwanza ni cancer awareness.
8.
Hiyo reason iko valid.
Hebu relate sasa, hebu nionyeshe relationship
Iko valid, hatujakataa.
Relationship aje.
ya mti na cancer.
Sasa hiyo amerealize hiyo ndio inaleta attention ya watu. Sasa si ni apate attention.
So kumaanisha yeye ni attention seeker venye nani amesema.
Yeah. Mimi sina namsema.
Yeye ni attention seeker.
Hawezi hapana.
Hiyo ilikuwa strategy yake kusika attention, mjue kwa nini anashika,
Sikia, anataka hiyo attention I divert.
Alifail.
lakini alifail.
Alifail tu kwa hiyo
Failure.
Si nijua msupport, hakuna mtu anampelekea maji ama chakula.
attention zake.
Si ni failure.
Sasa
Haifai kupelekewa maji.
Ufai kupelekewa maji, ufai udozi.
Sasa kwambia watu kuna addiction.
huyo mdem akupelekea chakula na maji.
Wapi?
Wapi na nani?
Hakuwa na dishi, hakuwa na kunywa maji yo.
Nakwambia kuna wasee hapo hizi shika mti hapa hivi.
Mushka mti bro.
Kuna wasee kuna
Mushkanga mti.
Usikia mzazi ukaweza kulia maji.
Akiroma.
Ni sawa, maybe akupelekea keroma, lakini watu walileta negative energy already. Ndio maana hata hiyo nini yake kwa successful. Watu wangemsupport kama vile mlisupport huyo mdem.
Ala.
Sasa watu wanafocus. Unajua hata mimi nasemanga, by the way, unajua Kenya imefika mahali hii mchango ya kuchangia wasee inafaa.
Maybe
Changia mtu ana deserve man.
Utajuaje mtu adeserve na mtu adeserve?
Hebu niambie kama huyu boy alitolewa Ngola man na ikaenda.
Wewe mniga.
Ujiona huyu boy alitolewa Mngola na nani?
na nini na landlord.
Na landlord.
Kwani
Bana kuna mtoi mless wa 9 months.
mlango ni yake?
Si hivyo.
Mlango ni yake.
Landlord huyu jamaa kulipa rent for some
Hata si rent, ni deposit.
deposit.
Mlango ni yake.
Si ni yake, si ni landlord.
So nitolee mlango juu si yangu.
Kaa kwa nyumba. Si unataka nyumba?
So nina mtoi mless man, alafu nitolee Mngola.
Kaa kwa nyumba. Basi nikutoe nje ama nichukue mlango yangu?
Afadhali hata unifungie nyumba.
Na mtoto mdogo ndio sasa kuniambia mimi sina utu.
Utapeleka wapi mtoto mdogo?
Mtoto mdogo si nampeleka hata kwa msiza ama bro.
Huyu mtoto mdogo.
Lakini unitolee Mngola man.
Basi sasa basi
Hata nikienda niseme naenda kulala kwa beshte, vitu zangu ziko ndani.
sasa unaona sasa kitu tunafanya.
Mtolee hivyo Mongola. Kesho utachangamka utakuja niletee maganji.
Wewe hujai kuwa landlord wewe.
Mi acha nikwambie, mi nishai kuwa landlord. Lakini sipa tena inanisumbua.
Ulikuwa landlord ama ulikuwa caretaker?
Si caretaker, sasa na hiyo kazi ya caretaker. Caretaker ati.
Tusiconfuse vitu hapa.
Caretaker wewe, kazi ya caretaker ni rahisi wewe. But then I big up caretaker wangu fulani anaitwa Vaite. Huyu jamaa na big up mbaya. Hiyo kazi si rahisi.
Tusiconfuse vitu hapa.
Ah.
Confuse vitu.
Caretaker.
Lazima ungemtoa rangi.
Bana.
Au unasema nini? Mimi sijai kuwa caretaker. Hiyo kazi siwezi taka.
Juu ili uone landlord amekuja hapo inamaanisha caretaker ameshindwa.
Si ndio?
Ili uone landlord amekuja.
Caretaker si unajua hataki ngori anakusukumia kwa mwenye hao.
Si ndio? Si ndio? Na mwenye wao
Si ndio hivyo?
Mwa akaona tu atoe mlango.
amekuja kuchukua mlango yake. Mlango ni yako. Kwani mlango ni yako?
Sasa ile angemfungia tu keja.
Unajua hata afadhali huyo alitoa mlango na wale wanangoleaga watu hadi mabati ya juu bro wangu.
Huwa nikukwambia tu wewe uishi hapa.
Mtu akutolea mabati ya juu.
Anakutolea mabati ya juu, afadhali huyo alitolewa mlango ndugu yangu.
Watu man.
Na sasa venye kuna weather na weather huko hivyo.
Umeng'olewa mabati na siku kunanyesha.
Sasa nini?
Lakini bado siwezi blame huyo landlord ba. Najua bado hiyo ni mboka yake, hapo ndo anapata unga yake.
Si hivyo yani mi si blame msee yote juu wote.
Lakini unajua bado pale ukiona imefika point anakuja kumng'olea mlango.
Yani na feel pity kwa huyo msee.
Wamesumbuana sumbuana basi. Si ati hawezi kaa tu hivi ati eh?
Obvious.
Alafu boy mwenyewe nilikuja kusikia mboka anapiga. Maana hapo
Anapiga mboka gani?
na msicheke juu tulichekele yako ya ngwashe. Anauza mayai pale hivyo wa Cairo.
Sasa anauza mayai, si ndio?
Ni wewe mwenyewe Rico alikuwa anasema achangishiwe.
Sasa cheki sasa.
Achangishiwe man. Ana deserve.
Wacha nikwambie, acha na deserve. Lakini acha nikwambie kitu moja. Mimi liviti yangu, mimi nishaikuwa place yenye nimekuanga hapa hivi like nikakuja place niko chini. Na mimi hapo hivyo ndo na hapo ndo penye nilijuanga ile msemo ya wazungu.
Rock bottom.
Cut your coat according to your size.
Aha.
Endo kaishi kwa nyumba yenye utatoboa kuishi.
Ndio utatoboa kulipa.
Usipande ngazi ati juu ngazi umewekewa.
Siangepatia landlord mayai basi.
Maybe kuna time alikuwa anaweza afford. Sasa ako na mkidi amekam, responsibilities zimeongezeka.
Siangegongea mayai.
Wacha nikushow.
Nakwambia.
Tuseme umeshafika huko juu ukashuka. Chances are hujashuka kupenda.
Ehe.
Unaona? Na the time umeshuka, challenges nazo ni mob. So unaweza pata huyu boy huko ana solve history ya mtoi, landlord huko, yaani kubalance hizo equation man.
Hiyo keja yake ukiangalia ilikuwa inakaa keja ya pesa ngapi?
Sio hiyo ni bedsitter.
Ya kitu pesa ngapi?
Wakairo bedsitter tuseme mi nikiwa bado na cheza cheza hizo area tuseme thao 5 thao 6.
Ni tao 7 hivi. Tao 10 tu, tao 10.
Hata 10 hapana. Wakairo unajua ni area wa student.
Saa hizi kumegrow.
Sasa kumegrow.
Sio enzi yenye ulikuwa.
Yeah?
Sio
Sio hiyo enzi.
Thao 10 si heri uende tu 1B mahali.
Unasikia hadi unajaribu kukumbuka.
Yeah?
ni ngumu. So acheki huyu msee angeamua ni aje. Mimi unajua mimi nishaishi kwa nyumba mabati.
Ushiishi kwenye nyumba ya mabati?
Si ndio? Sina kwambia nilicut my coat according to my size na sikuwasumbua na landlord.
By the way. Aje kutolea nani? Iron sheet.
Ananitolea mlango aje na pesa yangu naweza maintain kwa siku napata madona nalipe hiyo keja.
Basi wewe ulikuwanga uko sawa.
Juu sasa sisi jieka ti juu nilikuanga hapa bado ni struggle kufika hapo. Na kwa hizi nyumba za mabati watu wanaishi na watoto pia.
Kwach by the way venye umesema ushaanguka. Hebu wewe tueleze how does it feel like ulikuwa unaweza fanya kitu sasa huwezi.
Ina depend na venye unachukua vitu pia. Ina depend na mentality yako. Hii kila kitu yote ni kwa mental.
Yote you accept.
Juu mimi venye linikamia ndio kwambia mimi nilijigutua nikasema ni aje sita strain. Sitaendelea kustrain ile level yenye niko saizi. Sitajistrain. Wacha nifanye, wacha nitoke hapa niende kwa ile nyumba huko chini. By then nikapata soft landing. Umeshatoka huko chini unakuja kupata kimattress ndio kinakungoja, yani unaanguka polite.
Na uka medi.
Duniaje? Juu sasa unacheki ni aje ile ndio yenye nilikuwa napatanga ile na najaribu kusukuma na hii maisha. Nikipata naye hapa hivi chini, hii maisha si nimeshinda. Sasa acha ni come through.
Pole pole ukijua ways.
Nikatoka kwa nyumba ya mabati after miezi kaa 3 hivi. Nikatoka kwa nyumba ya mabati tena nikarudi kwa rock.
Eh? Kona zote ine ni mawe.
Kona ni mawe na kwanza nimeweka maspinji hapo hivyo kwa kona bana tingisha maneiba wana amani.
Eh?
Hao watoto wao wenye walikuwa wanalialia hapo wanalia zaidi. Wanalia hadi kesho kutwa. Si nilikuwa
Red Pill nayo ushaifika ushaikuwa huko juu kashuka.
Kila wanaume wengi lazima tupitie. Hiyo ni part of life.
Lakini unajua the difference inakuanga ni venye umeichukua.
unaichukulia.
Ndio uta accept wewe mwenyewe.
Kuna mtu mwingine akubali msee, unashindwa mabesha utasema nini?
Unajua sasa ni
Mabesha wanasema nini?
Sijui nini.
ile unajaribu kuforce kulive yenye life yenye huyuko.
Huyu mabesha wanasema nini? Mabesha hata wapiki simu.
Unajaribu kukataana na situation vile iko, unaona? Yaani ulikuwaga pale ndio, ulikuwa na mbogi ndio ulikuwa ichafuliwa, ulikuwaga na ile crowd ilikuwa imekutambua. So umefika hapa chini unajaribu hata kuforce ile life ukae the same, lakini hujakubali mahali huko, of which itakulemea. Utajipata umelala hadi kwa street.
Kitambo ulikuwa unadunga vipoa.
By the way.
Utajipata umelala kwa street.
So acceptance.
Juu ya nini? Accept.
Kitambo ulikuwa unadunga poa.
Ni kama tu hata ukiwa mboka kama huku hivi girl mali huko. Ulikuwa kwa mboka yenye unakula kama dhao 3,500 ama dhao 5. Kidogo umepiga blanda, kampuni imekuonesha ni aje tunakuchangia location, unakuja hapo mahali unakula bob moja ama bob mbili. Unaona? Wengi unapata gani aje? Boys haikubali, sawa? Ameanza kutingika, ameanza kukata, hii kazi imekuwa ni ya ufala, unaona?
Sasa hiyo hata dhao mbili hawezi pata after umesha tena poteza hiyo dhao mbili.
Lakini ungeikubali, Sasa unaona, lakini ungeikubali useme ni sawa, usukume sukume. Unaona, ingekuwa rahisi.
Juu mimi nakwambia
Lakini the moment ume reject, ai bro, hata street utadozi.
mimi manamba za watu, simu, mimi simu yangu ilikuwa imenyamazanga. Polite hata wapigiwi.
Hata upigiwi.
Na nakwambia watu wengi nilikuwa na cheki pia kwa hizo ma situations zenye kama yangu ndio walikuwa nayo, alafu juu ilikuwa post covid. Hiyo time watu wana mawera.
Hakuwa na ganji man.
Unacheki wasawa na maganji, lakini yule msee life yake alikuwa amezoea ni life ya kuvaa makaki, anavaa maspoti, anadunga poa. Lakini hiyo time alikuwa anadunga poa, anaenda kukata bianga matei huko ma place zingine poa poa. Lakini hiyo matime yenye sasa wera
Nimempiga chenga.
imemdobodha mbaya sana. Akona hizo manguo zake hizo makaki zake, lakini sasa anakuja wapi? Kwa Ng'ang'o.
Nakuja zabu.
Anakuja kwa Ng'ang'o, kwa base ya Ng'ang'o. Yaani wacheki msee after 2 weeks amechafuka na kasi yake, lakini anajaribu ku maintain ile high standard class yake ile yenye alikuwa amewekanga, lakini
Yeah.
Unaiforce yani, yuko.
haiko. Yaani anajistrain hata unacheki anaji
Na hiyo ndio inamalizaga watu wengi. Inafanyaga mtu unasikiaga mtu ako street, lakini ukifuatilia life yake, msi alikuwa gabie mbaya sana.
Red pill.
Unapata imefika mahali hadi anakopa, yani nakuja kuonesha ni aje screamer, surubai fegi. Na ni mtu mwenye yani alikuwa anajiweza, atatembea hadi na pako pori. Sawa, atakutolea hadi uradi.
Lakini nakushukisha, yani mimi najuanga ukifikanga hiyo huko chini, yukushukishanga design nyingine.
kitu moja kubali.
Na ukubali hiyo shame, kubali
Ukishakubali.
Kubali.
hiyo shame.
Mwenye ana hate acha hate.
Acha hate bana, kuna shida.
Lakini si shame hata
Ah ah.
Ah, unajua venye
ukisema shame
Unafaa
una feel
Kuna venye
useme hivyo ndio rahisi vile
ni aibu.
ikubali.
utajitoa hapo rahisi.
Kuna venye kuna wale mademu ulikuwa unaongea nao hataongea na wewe tena.
Sasa hii ndio naaibika.
Kuna ile makla kuna
Kuna watu utakuwa unapita hivi mizabe watu kidogo walikuwa wapiga riba fulani wamegeuza riba.
cheki. Ndio nakwambia ulikuwa unakunywa dhiangu, ulikuwa unakunywa tei kwa hii klabu hapa hivi juu.
Amegeuza riba.
Sasa hizi hata huwezi enda hapo juu ukienda au kwanza hata wale wasi ulikuwa nao unapata hata wakunywe hapo sasa tena.
Unaipitaga tu hivi unaiangalia.
Sasa unaenda pale hivi unapiga hivi raundi hivi.
Wame upgrade.
Ah, hauoni hata sura yenye unajua.
ndo unasikiaga ukifaulu kwa maisha, usijiweke ati juu nini
Binadamu ni kigeugeu.
Ishi according to your standard.
bana, ishi tu hivi hivi. Yani si lazima hata ukiwa na hizo doa ati angalia mabilionea wengi kwa hii dunia. Hata wewe sema ukipatana nao hivi, hata huwezi.
Hawatesi ati. Huyu hatajua.
Hebu angalia msee kaa Elon Musk. Unaonaga ati anakaa
Yeye huvaa venye anataka.
anavaa hata tisho moja siku zote.
Kwanza ule wa crypto ule.
Gani?
Yule wa crypto naye maisha yake ni simple.
Ule wa crypto unaweza pata amevaa kala longi yenye nafika hapa. Hata unaweza pita naye useme cheki Pakistan. Cheki Pakistan, cheki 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 kama Pakistan vile.
Lazima ungetumia hiyo mpaki.
Lakini ukikaa tu chini, ai ai ai, ai, ule jamaa kuna crypto bana.
Kubali maisha. Hata mimi nilikubali nikauza nguashe.
Yeah? Hiyo by the way, lakini ulikuwa unakaingiza, si ndio?
Ai, si ndio?
Lazima ulikuwa unakaingiza.
Hakuna ka shughuli inaga maganji. Hiyo ndo kitu watu usahau. Lakini ile ganji vile unapata, vile unaitumia na vile unajieka ndo yu mata.
Na Red Pill, eh, by the way. Red Pill, leo nikuulize. Hii story unaambiwa ngo ati okay, tuseme kwa mfano ulianguka chini, si ndio? O, mabeshte wako cut off. Ukirudi juu na kwa umetambua mabeshte.
Ai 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 ai. Hiyo kwanza hiyo. Unaona mimi nasemaga hivi. Unakwama na wewe, watu wamekwama na wewe.
Na je kama hakuna mwenye alikwama na wewe?
Kama kuna mwenye alikuwa na mimi, sasa si hawezi kaa kwa tebo yangu.
Eh.
Mama mboga hawezi kuangusha.
Achana na mama mboga, unajuanga kwa hapo anakung'ama.
Sasa wewe huwezi kuangusha, sio amekuwa na wewe.
Ukienda umwambie nipenda kuletea kesho, afu kesho aone umepitia njia nyingine, hata kusumbua. Anajua tu kijana ako mbaya. Ati Red Pill unasemaje?
Lakini mimi personally mimi najuanga mara mingi ukiangalia situation mingi, si kila mtu lakini watu wengi. But msee maybe alikuwa mahali akarudi chini kimaisha.
Yeah.
Mara mingi unapataga ni family members ama familia yako ndo wanasimamaga na
Ndio unabaki na wewe. Hiyo ni 200%.
Inakuanga true.
yeye. So
Ama uko na mama mtrue pia.
ukirudi chini we kubali, pambana, ukirudi juu usisahau watu wenyu.
Never.
Unaona? Hiyo hivyo tu ndo mimi nasemaga. Ama mara mingi unapataga mayouth. Unapata youth maybe alikuwa juu, alikuwa na wa super, unajua ma 10 out of 10.
Eh.
Wameiva. Anarudi chini, anaanza bado unataka kupambana na hao madem nini nini. Sana sana downfall ya wanaume hata inakuwaga ni madem.
So unasema huku chini huku hakuna madem 10 out of 10.
Wengi ni machura lakini siko ubaya lakini ukiwa wacha nikwambie kwachi. Hii ni ukweli, hii ni reality. Unaona ukiwa chini hauwezi access.
Hata mademo huko chini huwezi taka maboya huko chini.
Lakini sasa tunaongea kuhusu sura yao. Unajua wewe kuna venye amewaita 10 out of 10.
Tegemea uko chini wapi bro?
Ati mademu huku mademu wana madoa ati wengine hapo
Sikia.
Ah, hiyo yake ameongea ni kinaya.
hivyo.
Sijasema mademu wana madosi, niwekee vitu kwa mdomo.
Umechukulia ni kinaya. Hiyo yake ni kinaya, ni venye hamjamshika.
Acha nikwambie. Unajua nini? Unaona hata pale ghetto kwachi, hata sasa hii ukiingia Dando wapi?
Kuna makeki 10 out of 10. Kuna
Makeki bana, wa 10 out of 10.
Sikatai, lakini hao makeki hawezi deal na hao boys wa area.
makeki.
Eh, wanadili wanaingianga ingianga ma.
Ana deal na mse akona mansion Kilimani.
Sikula naendea cheda kwangu anakujia inches kwani.
Yeah.
Hakuna. Kwani nani wewe una hiyo ni akili ya watu, tunafikiri watu wenye wako na pesa wana inches. Na wewe ulisikia kuna watu wako na ganji na wako na mkia mguu ya tatu.
Hiyo ni Acha nikuulize aje. Mbona 10 out of 10 hao wageto wakienda huko tu bado tu trace bado si wake. Tuna rock nao.
Hatujasema ati hawana inches. Inches wako nayo ni kama tu uko na Ferrari lakini hujui kuendesha Ferrari.
Kute ni sawa, ni sawa. Utarock nao lakini we jua haizi commit kwako.
Hiyo ndio kitu iko.
Haizi kutambua kama mtu wake.
Anaweza pigiwa simu moja kwa chapo na inches.
Atakuacha na hizo inches zako, atakula inches.
Yeah, anakuacha hapo na inches.
Si ndio?
Asianaendea ganji huko huko hivi tunakuja tunakaa die.
Ai. Ghetto kuna na kwanza mika mali najua kuna super wameweza 10 out of 10 ni ghetto.
Eh, inakuanga hivyo.
Wasuper wa ghetto wameweza.
Mbona ulikuwa umewaita machura?
Sisi sijasema ni machura.
Umeita wachura, umeita machura hapa hivi.
Si ndio nimekwambia ni kinaya.
Mimi
Kinaya gani?
acha ni clarify msinichukie.
Hebu clarify.
Acha ni clarify. Mimi
Hata mademu wa ghetto chura.
kitu nimemaanisha ni ukiwa na do. I mean kama una do, kuna kaliba ya mademu yenye utadili nao.
Hii 10 out of 10 ni kulingana na venye wameweka lifestyle yao ama usura ama sura yao.
Si story na ghetto ama nini.
Juu mi 10 out of 10 dem si kulingana na venye amevaa.
Si kulingana venye amedunga.
Eh.
Yeah.
Mi ni sura yako. Kama umebeba ndanda, kama uko na chest problem, kama venye nini
Sasa umepotea sasa.
Sasa yeah.
sijapotea.
Umepotea ndugu yangu.
Kwani 10 out of 10 ni nguo unaangalia?
Lakini si unajua beauty lies on the eyes of the beholder.
Unaangalia nini Screamer?
Ndio kwetu 10 out of
Maybe
Wewe Screamer
10.
10 over 10 yako ni 5 over 10 yangu.
unaangalia nini?
Lakini mimi utaniambia ati mademu wangu wa ghetto ati ni machura, juu hajavaa kama
Mija.
Hapo nakusupport.
juu hajavaa kama wale mademu ati mademu
Nakusupport. Kwanza mademu wa ghetto udunga.
Sikia. Mija. Kwacha ananigeuzia.
Eh?
sikugeuzi.
Sikia. Mdem, wacha niseme before ndo mdem akwe 10 out of 10.
Unajua uzuri seti iko hapa. Unajua uzuri seti iko hapa tu.
Si vile anakaa peke yake. Lazima kuwa ameiva kisura na tabia zake.
Hivyo ndio umesema kama wakati uko na pesa una roll na ma 10 out of 10. Si hawa ma.
Yeah.
Chura hapa chini.
Machura nikisema hapa chini kwani inamaanisha ghetto, wewe acha hizo.
Si umesema chura, wewe ndio umesema the word chura, si mimi.
Mimi nimesema kama una do utadili na machura. Sijaongelea mahali kuhusu mademu wa ghetto ama nini.
Oh, so umesema mademu wenye hawana madonye tuna deal nao ni machura.
Si wenye wana do.
Sasa kama sina madonda deal na machura.
Eh.
So mademu wenye deal nao sasa ni machura.
Wewe una do.
Sasa hiyo time sikuwa na do. Hiyo time sikuwa do, nilikuwa deal na machura.
Eh.
Mnanimaliza.
Ah, waga mbaya.
Hiyo time sikuwa na do, nilikuwa deal na machura.
Eh?
It's boiling nicely.
Probability.
Ah, man, nikuonyesha zile mavifaa.
Anako kitu kama hiyo.
Kama una do, by the way, kama una do.
Nilikwambia kitu moja
Ah.
Baze kama mi kitu najua.
na nitakurudishia. Nitairudia hapa.
Kama una do wezi, hakuna.
Nitairudia tena.
Acha nikwambie kama una do sahi Kenya.
Sawa. Chura kwako.
Baze kama
Kama una do sahi
Sawa.
una doza hii Kenya.
Kenya wezi deal na.
Acha nikwambie tu ukweli Screamer.
Wewe hii utakufa hapo na kutu.
Nitakurudilia hapa tena. Chura kwako, keki kwangu.
Hmm?
Sawa.
Mimi hata nasemaga hivyo.
Huyu jamaa chura kwake ni dema hajavaa nguo, dema hajapiga marashi, dema hajavaa high
Uongo, hapana, hapana, hapana.
Hajui kujishikashika.
heels. Dema hajavaa high heels, huyu ni chura kwake.
Mimi sijasema we hizo ni zako.
Maanisha juu mimi nakwambia mimi naweza kupeleka ghetto saa hizi man.
Ama demu jua kudunga.
Oh,
Dem hata
Mademo geto
tujibiwa.
na ameiva, yani sura yake, yani unaangalia sura.
ameiva, mimi sijaongelea mademo geto. Huyu jamaa ngoja hata mimi nakati kitu.
Wachana dem, hakuna, angalia, hakuna venye.
Kata hiyo kitu wewe, ai, nini wewe.
Hakuna venye.
Acha kuna kitu sijasema.